Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania TCAA imesema kuwa shirika la ndege la Fastjet limepoteza sifa ya kufanya biashara ya usafiri wa ndege nchini na wamelipatia notisi ya siku 28 ya kusudio la kusitisha leseni yao. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Hamza Johari ameyasema hayo leo wakati akitoa taarifa ya malalamiko ya wateja wa mara kwa mara wanaotumia huduma za Fastjet, jambo lililowalazimu wao kama wasimamizi wa usafiri wa anga kuchukua hatua hizo. Bwana Johari amesema shirika hilo linadaiwa na wateja wake wakiwemo TCAA kiasi cha shilingi bilioni 1.4 na kuongeza kuwa tangu jana ndege ya Fastjet zimezuiliwa kuruka kwa kuwa mara kwa mara zinapata hitilafu angani na hakuna mtu anayeweza kuzitolea taarifa.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuprotect hao wote, tuhakikishe kwamba hela zao zinalipwa. Ndio maana ile ndege pale haitoki. Na lakini sio tu kwamba haitoki, ile ina usajili wake ni 5H. Utaratibu wa kisheria ni kwamba ndege ile ili iweze kwenda kutumika kwenye nchi nyingine, si nilisema ni ndege ya Tanzania, ili iweze kwenda kutumika kwenye nchi nyingine lazima ifutiwe ule usajili wake wa Tanzania, lazima ifanyiwe deregistration. Na ili deregistration mimi niweze kuifanya, lazima nihakikishe madeni yote wamelipa.
Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa na uongozi wa Fastjet leo hii imewataarifu wateja wake wote ambao walikuwa wamekata tiketi kwa ajili ya kusafiri mwezi Desemba na mwezi Januari kwamba amesitisha safari zake kwa muda huo kutokana na sababu za kiutendaji.